Karibu sana katika kipindi hiki maalum ambayo tumeandaa kwa ajili yako wewe ambayo uko nyumbani na kwa wewe ambayo unatuangalia kwenye YouTube, wewe ambaye unatuangalia kwenye Facebook. Tuko hapa kwenye studio zetu na tunataka kufanya kipindi hii maalum kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya taifa yetu, kwa ajili ya watu wetu ambayo wanapita kwenye shida mbalimbali. Sasa tuliamua kuwa na kupokea mzigo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya taifa letu. Unajua janga ambayo tunaishi sasa hivi ni janga kubwa sana, na dunia limepigwa. Wengine hawajui wafanye kitu gani. Dunia kule Ulaya limeharibika, bara la Afrika linapigwa, bara la Asia imepigwa. Sasa tunafanya kitu gani? Tukaona je, tukae kimya? Sisi kama watumishi wa Mungu tukaona no, lazima tuchukue jukumu. Je, tuache maadili zetu ya nchi yetu ambayo tumekuliwa, familia ambayo tumelelewa zivunjike hivi hivi? Je, hakuna sababisho kuwa na kitu cha kuweka kitu cha kubomoa kile ambacho kinataka kubomolewa na kujenga familia zetu na kujenga nchi yetu? Leo nimekuwa na wageni, nimewalika wageni kwenye studio zetu hapa, na hawa haswa mimi ambayo nataka kusema kitu kimoja, na wewe ambayo unaniangalia vizuri nisikilize. Kila mmoja wetu ameweka duniani kwa kusudi maalum ya Mungu, na mimi nashukuru sana kwamba mgeni ambaye ninayo ya kwanza ni sio mgeni, ni watu wanamfahamu sana. Alikuwa waziri wa sheria, alikuwa waziri wangu wa information na technology na sports, anaitwa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Karibu sana hapa.
Asante sana, asante sana Apostle.
Karibu sana. Yeah, niko naye hapa, amekuja kwenye studio zetu kwa mara ya kwanza. Wakati bado alikuwa waziri hakufika kwangu, lakini leo amefika kwangu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Yeah. Na hayo pia amekuja na mgeni mwingine ambaye anaitwa Catherine. Catherine mimi nampenda kwa sababu yuko makini, ana mawazo focused, kwamba akitaka kufanya kitu anafanya bila wasiwasi. Ndio maana nimempenda sana na nimemkaribisha pia, kwa sababu tuko kwenye hiyo kamati moja ambayo tumeandaa hii kongamano au hii semina ambayo tutaifanya siku ya Jumatatu, Diamond Jubilee, kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana asubuhi, Jumatatu, Diamond Jubilee. Ndio maana nikasema ningependa kumkaribisha. Karibu sana Catherine.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Haya, twende moja kwa moja kwa waziri. Nani? Selea hapa sio waziri. Yeye hapa ni mwenyekiti wangu ambayo amesimamia hii kamati. Mungu alimpa mzigo ndani yake. Kuna kitu ambacho kilianzwa wakati ulikuwa waziri baba. Wakati ulikuwa waziri wa sheria. Kulikuwa na issue ya mambo ya vitu ambacho vilitaka kuingia ndani ya nchi yetu na wakaanza kusimama, alafu baadaye kidogo likakatika. Hebu tuanze pale.
Kwanza nikupongeze kwa kuwa na kumbukumbu nzuri sana.
Asante sana. Asante.
Mwaka 2016, wakati mimi nikiwa waziri wa Katiba na Sheria, nilipokea taarifa kutoka ofisi ya Rais ikieleza kwamba kuna mtu anayesemekana ametengeneza mtandao wa ushoga nchi nzima na ametumia nafasi yake kwa kuwa mteule wa rais wa Marekani kwenye mfuko wa PEPFAR. Ni mfuko ule wa rais wa Marekani katika kwa ajili ya masuala ya kifua kikuu, ukimwi na kadhalika. Katumia nafasi sasa kutengeneza mtandao nchi nzima. Sasa waitaka kuelewa Ikulu hivi ni kweli
Mtandao nchi nzima.
Nchi nzima. Sasa mimi nakumbuka kwa utaratibu nilikuwa nafanya zamani kama waziri, kwa sababu na instrument nifanye nini, sirudi tena kuuliza. Nilichofanya nikamwandikia waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, waziri wa habari, na Nakumbuka wa viwanda wakati huo, kwa sababu viwanda walikuwa pia wanasajili kampuni mbalimbali. Nilikuwa nataka tukujua tukae tuelewane haya mambo yanatokea wapi? Je, ni hizi taasisi tunazoziunda nazo zinahusika na mambo haya? Kwa hiyo tumekaa kwa kweli tukagundua kwamba kweli kuna vitendo vya hovyo vinafanyika nchini na huyo mtu anahusika. Kwa hiyo na sisi tulichofanya kama mawaziri tukalipeleka hilo swala kwa makatibu wakuu, makatibu wakuu wakapeleka wataalamu, wataalamu nao wakiviambia vyombo vinavyohusika. Na matokeo yake yule mtu alifukuzwa nchini, aliondolewa nchini. Ya Bwana Levens namkumbuka jina lake. Na sisi liliporudi kwetu tukatoa maelekezo ya kudhibiti upuzi, kwanza kupitia asasi zote za kiraia ambazo zinaonekana zina dalili ya kuhusika na mambo ya ushoga ushoga haya, kuchochea, tuzifungie. Na kwa kweli tulifungia zote zilizosajiliwa chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara, Mambo ya Ndani na upande wa Wizara ya Afya wakati na Ustawi wa Jamii. Lakini pili, tukapeleka mamlaka, ilikuwa ni maelekezo ofisi, nafikiri ilikuwa TAMISEMI, kuhakikisha kwamba zile kamati za ulinzi na usalama za kila wilaya zinataarifiwa kwamba kuna hatari hiyo, na wao waripoti moja kwa moja wizarani ili sisi tuweze kupata taarifa na kuzifanyia kazi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimeongoza ile kamati, ilibidi niandike barua kumwelezea Mheshimiwa Rais wakati wa awamu ya tano kwamba nimeitisha kikao, nipona hali iko hivi na hivi, na tulichogundua kwamba ni kweli huyu jamaa anafanya hayo, lakini sasa huyo tumwache, lakini sasa ule mfumo aliotengeneza kwa kweli unaharibu vijana. Ndipo wengi watakumbuka kwamba marehemu Magufuli alipata kama nafasi mbili, waliongelea kwa ukali sana hilo swala kwamba kwanza sio utamaduni wetu, na kafika mahali na kusema kwamba hata wanyama wametuzidi, maana huwezi ukamwona ng'ombe amekosea na anatafuta dume, inatafuta dume mwenzie, sema hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ilikuwa kipindi hicho ambacho kwa kweli tulifikia hapo, lakini bahati mbaya sasa ni kwamba kukatokea na mabadiliko katika serikali ya mimi nikatoka katiba, wakaja mwingine sasa na shida ya serikali ya mabadiliko yakitokea, kunatokea na mtingishiko. Aliyebakia akawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho, akiendesha kampeni sasa, yeye ikawa ya moja kwa moja na anawatafuta mashoga. Ikaleta kelele kubwa sana kwenye nchi za magharibi. Hilo swala nakumbuka limefika mpaka bungeni, na kilichonishtua kweli sisi upande wa serikali kidogo tulionyesha udhaifu kwa kukataa yale matendo yote aliyofanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo. Nadhani jibu zuri lilikuwa ni kwamba tumezingatia wasiwasi wenu kwamba kunaweza kutokea uvunjifu wa haki za watu, lakini sisi tunamsisitizia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzingatia sheria katika kushughulikia swala, kwa sababu swala hili limezuiwa na sheria, limekatazwa na sheria. Ushoga umekatazwa na sheria chini ya Penal Code.
Naomba nikuulize swali moja tu. Je, hii chini yake, je, ni vita ya kiuchumi au ni nini?
Kwa kweli swali zuri sana hilo. Nadhani toka tuanze kukutana na wenzangu mbalimbali, nimekutana viongozi wa kiroho, tumekaa tukiongea na ile kamati kubwa inayoandaa semina kubwa ya kujadili swala hili.
Jumatatu.
Hakuna aliyeuliza, hakuna aliyewahi kuuliza swali kama hilo kwamba lakini hii kampeni ya ushoga lengo lake ni nini hasa? Lengo lake ni kiuchumi, mimi naweza kuhisi kwamba kwa asilimia kubwa ni kiuchumi. Asilimia kubwa ni kiuchumi. Mimi kwa sababu mbili. Kwanza, la kwanza, naweza kuonekana pengine mimi ni radical sana, lakini tuseme ukweli tu kwamba katika historia ya dunia, chukua karne tatu nne kwenda nyuma, haijawahi kutokea nchi ambazo zimeendelea sasa zinazokaliwa na wazungu zikawa na mahusiano na bara la Afrika ya Ya uadilifu, ya mapenzi ya kweli ya dhati ya kuitakia mema Afrika. Mahusiano yote ni ya kuinyonya Afrika kwa kadri na wanavyoweza, lakini vile vile imekuwa ni mahusiano ya kujaribu fursa yote kupata kupunguza idadi ya Waafrika. Angalia vita waliopeleka Wajerumani Namibia, walipunguza zaidi ya asilimia 60 70 ya Waherero kule wao watu wengi. Ndio maana Namibia mpaka leo ina asilimia ndogo sana ya watu. Hata hapa Majimaji, vita vya Majimaji vilipukutisha watu zaidi ya 3,000. Kwa hiyo na kipindi hiyo Tanzania ilikuwa na watu nafikiri kama Tanganyika yenyewe wakati huo au Tanzania ilivyo zamani ilikuwa sidhani kama ilikuwa na watu zaidi ya milioni 4 kipindi cha Majimaji 1995, kwa sababu 61 ndio tulikuwa angalau milioni 9.
Sema Tanganyika.
Ukiangalia hilo, lakini la pili utakuta kumetokea na ushahidi mwingi tu kihistoria ya wenzetu nchi zilizoendelea, Uingereza, Marekani, Ujerumani, wakitengeneza madawa mbalimbali kupunguza idadi ya watu weusi hasa bara la Afrika. Na wanaangalia pia na Asia, ilikuwa ndio watu wengine ambao wana mabara makubwa yenye mali nyingi, nao wanapelekewa kule kupunguzwa. Tumeletewa hapa mpango wa uzazi, uzazi wa mpango si, wa family planning.
Yeah.
Family planning sio mpango wa Mungu. Mungu alisema bana,
Zaini. Wewe zaini.
Hii family planning inakuja tu na watu wahuni tu wamekuja wa Marekani, Waingereza, wanajifanya wana mapenzi sana na sisi, wakati si chakula kimejaa. Oh, family planning watu kwa milioni 9 hapa tunafanya family planning gani? Kwa hiyo ni historia namna hiyo, lakini sasa hivi Mtume Fernandes, mimi ambacho nimekiona ni ile statement aliyoisema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken mwaka jana mwezi Agosti akiwa Pretoria, akasema Afrika ndio kesho ya dunia.
Yes, of course.
Mimi nilishtuka na hiyo Lakini baadaye baada ya kufanya utafiti kidogo, alisema vile kwa sababu asilimia 60 ya watu wa Afrika leo hii ni vijana chini ya umri wa miaka 25.
Of course.
Miaka 6-7 ijayo tukifika 2030, asilimia 42 ya vijana wote duniani watakuwa wanaishi Afrika, ambao ni chini ya umri wa miaka 25. Kwa wenzetu wanaojua uchumi, umri huo ndio game changer katika uchumi. Maana hao ndio wenye nguvu ya kuweza kuendesha viwanda wakafanya kazi kwa muda mrefu kwa kipato ambacho kwa kweli kinaweza hata kitu kikubwa sana.
Sasa mheshimiwa, this is what I'm trying to say. Issue hapa ni uchumi.
Ni uchumi.
Ni uchumi.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Hao watu wanataka kuharibu vijana wetu. Wewe fikiri kijana akiingia kwenye mambo ya ushoga, ana miaka 18, ana miaka 13, ana miaka 17, akifika miaka 25 Amekwisha.
Amekwisha. Amekwisha.
Na hii roho linasambaa.
Ni kweli.
Na kitu ambacho kinaniumiza zaidi sana sana ni kwamba yuko wapi yule ambaye anasema hapana?
Ndio.
Yuko wapi sauti gani ambayo inasema hiki lazima tuishughulikie kwa nguvu zote? Nimesema kwamba juzi niliwaambia nilikwenda Qatar.
Baya.
Nilikwenda Qatar na nilipata nafasi na mtu mheshimiwa mmoja kubwa ndani ya serikali ya Qatar. Nimekula chakula nyumbani kwake. Kaniambia walipoleta hiyo deal ya kwamba wachezaji wote lazima waweka badge ya LGBT, Ya ushoga.
Ya ushoga.
Akaambia sisi hatutaki. Mtu atakapoingia na beji anapigwa yellow card.
Yellow. Ndio.
Akiingia tu anapigwa yellow card. So akiingia kwenye game akipata yellow card ya pili ni red card.
Yeah.
Nje. Wakakubali kutii.
Ndio.
Na nikauliza kwa nini? Wakasema walitaka kuwapa hela. Walitaka kuwahonga pesa ili nini? Watu waruhusiwe
kuvaa mabeji yao.
Kuvaa mabeji yao.
Umeona?
Hatari sana.
Serikali ya Qatar ilikataa. Wakasema sisi hatutaki hongo lenu. Sisi tuna maadili yetu. Tuna maadili yetu. Tunakataa mambo ya ushoga. Walisimama. Na World Cup ilichezwa bila kuvaa.
Ndio, ndio, ndio.
Serikali ilisimama. Haikukubali pesa zao. Haikubali.
Ndio, ndio.
Na wameibadilisha wazo la dunia. Waarabu waliibadilisha Wazo la dunia kabisa.
Wazo la dunia. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Wakaleta heshima kwao.
Ndio.
Sasa mimi nasema hivi, tumekaa kikao. Na kwanza ninashukuru sana kwa kile ambacho mzigo ambao Mungu aliweka ndani yako. Alafu akakuunganisha na Catherine. Kwamba baada ya pale ulipo haya serikali nyingine ikaingia, wewe kupewa nafasi ya kuendelea, lakini hukukata tamaa. Ile mzigo bado ilikuwa na burn ndani. Unaona vitu ambacho vinafanyika. Ukaamua kuwa na kikundi, ukaanza kukaa vikao. Hebu niambie pale mpaka hiki tumetokea hapa, tumefika kuamua kuandaa hii mkutano, hii semina ya Jumatatu tarehe 27.
Apostle, ili wimbi kubwa lililoingia nchini la ushoga limewashtua watu wengi pamoja na watumishi wa Mungu mbalimbali.
Unajua baba, wewe unasema wimbi kubwa.
Ndio. Ndio.
Wengine hawajui kuna wimbi kubwa.
Ni kweli.
Mimi nakwambia wewe unasema kwa sababu wewe unajua.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Lakini wote ambao wanatuangalia pale, wao wanaona starehe.
Ni wimbi kubwa.
Wako sasa hivi wako kwenye bar, wako kwenye weddings, sijui wako kwenye nini, hawajui kuna saizi kuna vitu gani ambavyo vinafanyika kwenye manyumba ya kifahari.
Yeah. Kweli kabisa.
Hawajui. Haya, tuendelee baba.
Yeah.
Nimejaribu kuipiga ili
Umesema vizuri. Ni kweli kabisa kuna watu wengine wanafanya tena hata tulivyoanza kukutana ni kutokana na hilo ulilosema. Kwa sababu mtu wa kwanza nilionana naye alikuwa ni Askofu Dunstan Maboya, huyu yuko Calvary Assemblies of God.
Well, Calvary Assemblies.
Nina bahati kwamba namfahamu siku nyingi. Nishakutana naye, alikuja kunitembelea, nilifurahi sana. Sasa mimi katika moja ya vitu nilivyomuuliza ni kwamba hivi baba askofu, hivi mnalichukuliaje hili swala la ushoga na nguvu kubwa ambayo Marekani, Uingereza, Ujerumani, nchi zinasambaza swala la ushoga, kutuletea taarifa ya ushoga, utafikiri kitu cha maana sana, kwamba ni sehemu ya haki za binadamu. Mnaionaje kama ni ya hadithi za wazungu tu hizo? Mi wasiwasi wangu nilichomwambia ni sisi kulichukulia hili swala kiurahisi rahisi, lakini ni swala ambalo litaua hizi nchi zetu.
Sana. Of course.
Askofu mimi namsifu sana kwamba ni mtu wa shtuki sana. Akasema, umesema swala muhimu sana, hata sisi tunaliona, na nimefurahi kwamba umelifanyia hata utafiti wa kutosha. Hebu endelee na utafiti na wenzako. Wakati tulikuwa kama watu wawili watatu, tukaendelea. Mwisho kuna umuhimu wa kumpata hata mwanahabari. Mimi nilikuwa nafahamu kwamba Catherine ni mtundu sana kwenye mambo ya habari za uchunguzi. Hasa baada ya kufanya, niliona kwenye kipindi chake kimoja cha Uso kwa Uso, ile taarifa ya maji ya kuoshea maiti kwamba inatumika na wafanyabiashara wale wahuni wa samaki, wanapakapaka yale maji ili samaki wasiweze kuharibika. Sasa nikaona sio hicho tu, amefanya mambo mengi ya uchunguzi. Ndio maana nikaona hebu njoo utatusaidia hata kunusanusa hii swali limekwenda kwendaje. Tukaanza kuongezeka wanne watano, na wengi walikuwa wanakuja kunitembelea nyumbani. Na tulipata nguvu sana, na mimi nilinipa nguvu sana kama mtu ambaye nilikuwa mtumishi wa serikali. Baada ya kuona rais wa nchi ameshatoa tamko linaloelezea mwelekeo wa serikali wazi kabisa, akisema kwamba tena siku mbili tu baada ya kanisa la Anglican la Uingereza kutamka kwamba litakuwa linabariki ndoa za jinsia moja, rais akasema huko tunakopita pita huko hali ni mbaya sana. Vijana wa Tanzania kuweni macho, Tusikubali tu kupokea kila kitu, tusikubali kila kitu kupokea. Tupokee mambo ya kuvaa suti vizuri, kama kuongea Kiingereza kwa staili zetu zile sawa, lakini kupokea vitu ambavyo vinakwenda kinyume cha maadili, cha desturi zetu, mila, utamaduni, tusikubali. Sasa huu ni msimamo wa mkuu wa nchi ambao mimi nauchukulia sasa ni kwamba ndio policy direction ya nchi, na nashukuru kwamba mara tu baada ya kutamka hivyo, Wizara ya Elimu ikafuta vitabu 16 kutoka shuleni kwamba hivi vina kama vinahamasisha ushoga.
Ndio.
Tukashangilia sana. Ikapiga marufuku kambi za masomo kwa shule za msingi. Watoka sijui waenda Kibaha, sijui wapi watoto, sema hapana, fanyeni kama nyumbani kwenu. Lakini tatu, ikafuta, ikapiga marufuku utaratibu wa watoto kukaa bweni wa shule za awali na shule ya msingi kutoka darasa la kwanza mpaka la 4. Sasa hivi wanaweza kukaa darasa la 5 na kuendelea. Nafikiri baadaye wazazi watakavyoona na si Watanzania tukiendelea kuwa na tabia ya wazi kuiambia serikali, tuweze kufunga hata mpaka darasa la 7 watoto wa 7 bana, kaa nao nyumbani.
Ndio.
Mbona sisi wa umri mkubwa tumelelewa na wazazi wetu mpaka ndevu
Mpaka darasa saba, yes.
zimejaa kidevuni huko nyumbani, unakaa na unafuata nidhamu ya nyumbani.
Ndio.
Hatukupotoka. Sasa leo mtoto mdogo kana kidole mdomoni eti kana kwenda eti boarding. Anajua maneno mawili tu, mama, baba. Sasa ni kuzuzuka. Kama ndio maendeleo hayo, basi maendeleo ya kipumbavu kupindukia.
Sasa umesema ukampata Catherine. Catherine, na wewe labda ni kuingizi kidogo hapa kama mwanakamati ambao ukaona hiki kitu ni janga, sio ndogo, ni janga kubwa.
Yeah. Yeah.
Hebu tupe kidogo uso kwa uso kidogo, kwa sababu tuwe kweli, hii sisi ni tuko kwenye kamati, alafu lazima tufike sehemu, naomba tu tufike sehemu tuelewe, hakuna mtu nyuma yetu.
Ndio, ndio. Yeah.
Nataka tusiwe wazi, hakuna mtu au serikali au si nani nyuma yetu. Sisi ni kamati ndogo ambayo tumejitoa 100% tukaona kwamba hiki ni jukumu yetu, na siku moja Mungu atatuuliza, na damu ya hao watu ambayo wanaharibika Mungu atatudai sisi.
Kweli kabisa.
Ndio maana tukaamua no, tuwe wazi, tuibebe hii mzigo, tuwe na kamati, tuwe na hiyo semina tarehe 27 saa 2 mpaka saa 4, saa 7 Diamond Jubilee. Tunahamasisha kila mmoja tufike, usikie. Hiki ni kidogo tu, tunakopa kuonja onja kidogo, lakini hebu tusikie toka kwa Catherine.
Asante sana Mtume. Kwa watu ambao ndo wananitazama kwa wakati huu, mimi naitwa Catherine Kahabi, ni mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania, na namshukuru Mungu nimekuwa nikifanya kwa kushirikiana na serikali na jeshi la polisi kwa program tofauti tofauti na ambazo namshukuru Mungu zimesaidia serikali kwa nafasi yake na jeshi la polisi kwa nafasi yake kuinusuru taifa kulingana na kitu ambacho kinakuwa wakati huo tunakifanyia uchunguzi. Ili wimbi la ushoga na usagaji ama tuseme mapenzi ya jinsia moja, mwanzoni tulikuwa tunaona linachukuliwa mzaha, lakini kiukweli hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya sana mashuleni, hali ni mbaya sana misikitini, hali ni mbaya sana makanisani, mitaani. Na kama unavyosema Mungu atatudai damu, kila mtu kwa kweli atasimama kwa nafasi yake, kwa zamu yake, kuulizwa kwamba umefanya nini kulisaidia taifa hili kuliko kukaa unalalamika. Nilikutana na Mheshimiwa Mwakyembe na Baba Askofu Dastan Maboya, tukakaa kujadili way forward ni nini na kila mtu kushare mawazo kwa kile ambacho alikuwa nacho kwa wakati huo. Tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mwakyembe yeye amekuwa kiongozi wa muda mrefu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali. Amekuwa waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia waziri wa Habari, mbali na kwamba alishakuwa waziri wa uchukuzi, lakini ni ana nafasi kubwa, lakini pia ni mwalimu wa sheria na anafahamu mambo mengi sana. Kwa tulikaa na mimi katika pitapita zangu tukaona tufanyeje kufuatilia kwamba ushoga huu unaozungumzwa kwa wazungu ni huu ambao tunausikia kwenye ma-internet ama kuna ushoga aina nyingine ambao umeingia Tanzania kimya kimya. Na katika uchunguzi ambao tumeufanya, kiukweli tukabaini kuna ushoga mwingine unaletwa kwa staili tofauti na ule ambao tumezoea kwamba watu tu wanashawishiwa kwamba hebu anza mahusiano na huyu na huyu. Tukabaini kuna mzungu mmoja Yuko hapa Tanzania na mwanzoni tulidhani ana miezi 6, lakini tumekuja kubaini kwenye uchunguzi kwamba ana zaidi ya miaka 8 mpaka 10 if I'm not mistaken. Na yeye kazi yake kubwa ni anashawishi vijana, mabodaboda, bajaji, wahudumu wa mahoteli haya ya hadhi ya nyota 5, 3, 2 hapa Tanzania. Na wapo watu ambao walilalamika na inasemekana kwamba ana tuhuma za kushawishi vijana na kisha anawadanganyia $100, $50, anawapa vinywaji vinakuwa wakilewa, anawavunja sehemu za siri, wanakuwa hawawezi tena kuwa wanaume. Lakini pia kuna mtandao huo huo ambao unatokana na huyo mzungu, unagawiwa spray, zinagawiwa dawa za meno ambazo hizo spray zina nembo ya ushoga. Leo tulikuwa tuna semina pale, tulikuwa tumealikwa Kebis Hotel, tumeweza kuzionyesha kwa evidence, tumeonyesha na kila kitu.
Tutaifanya hiyo Jumamosi, Jumapili ya Jumatatu.
Tutaifanya tarehe 27, ya 27 watu wataona. Kwa hiyo hizo spray tukazikabidhi kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa kipolisi Kinondoni, RCO Makuri, Afande Makuri, na wakapeleka kwa mkemia mkuu kupimwa, na kama imebainika kwamba zinaongeza hormones nyingi, yani mwanaume anapozitumia zinamfanya anakuwa na hormones nyingi za kiume, za kike mwilini, kwa hali inayomfanya atatamani kuwa na wanaume wenzake. Lakini katika uchunguzi ambao tumeufanya tukabaini baadhi ya kumbi za starehe, clubs hapa Dar es Salaam, ikiwemo Magomeni, Kinondoni, Sinza, Masaki. Ikifika usiku wa manane, kwa maana ya saa 7, saa 8, saa 9, kunakuwa kuna party zinafanyika za siri. Unakuta ni sherehe za mashoga, wanaume watupu wanacheza wakiwa wamevaa mavazi ambayo sio mazuri. Lakini pia kuna party nyingine zinafanyika ni wanawake watupu wasagaji, wanavishana pete, wanalishana keki, wanafanya vitu ambavyo visivyostahili. Lakini pia katika kamera zetu za siri zikanasa baadhi ya makumbi. Sasa ngoma zinapigwa tena na watu wanavalia mpaka jezi za Yanga, ambapo bila hivyo sasa ungesema hapa sio Tanzania. Ni ile mechi ya Simba na amini ya Yanga na TP Mazembe, ambapo Yanga ikaibuka mshindi kwa bao 3 dhidi ya TP Mazembe. Sasa usiku wake kuna sherehe ilifanyika hapa Dar es Salaam, wakawa wamevalia jezi za Yanga na wapo wanawake wakiwa utupu wa mnyama, wanachezeshwa uchi, wanafanya vitu vichafu, yani ile ngono ya hadharani, lakini ni kwa siri. Lakini zipo video tunazo zinaonesha shule za boarding hizi ambazo serikali imepiga marufuku, kwa maana ya darasa chekechea mpaka la 5, watoto wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanafunzi kabisa. Sasa hivi vitu ukiangalia, yani vimekuwa kama ni hali ya kawaida, na mtaani wanajitokeza kabisa mashoga, wanapita mabarabarani, zipo saluni kabisa za mashoga, watu wanafungweni wanabaki, yani vitu vinafanyika. Sasa unaona kabisa hii hali ni mbaya, tukisubiri kwamba kila kitu ifanye serikali, hapana. Na tunaamini huu ni wakati wa kanisa la Mungu kusimama kuisaidia serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa oda kwamba jamani, tuzingatie maadili yetu ya Kitanzania, sio kila kitu cha kuiga. Hivi vitu vya kujificha kwenye haki za binadamu vinapelekea hali mbaya. Kwa maana yake sisi jukumu letu kusimamia pale pale kwenye agizo ama kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais Samia na kuweza kumuunga mkono kwa vitendo kama hivi ambavyo tumefanya. Na juzi ama wiki moja iliyopita tulikuwa na kikao kizito pale Serena Hotel, alikuwepo Sheikh Ponda na baadhi ya viongozi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia tulikuwa na
BAKWATA,
Maaskofu.
maaskofu tofauti tofauti wa wawakilishi wa Katoliki, wa Sabato, KKKT, Anglican Churches, lakini pia tulikuwa na mtume hapa, tulikuwa na wewe Mtume Fernandes ukiwakilisha makanisa yote ya Agape, lakini pia tulikuwa na katibu mkuu wa makanisa ya Efata akimwakilisha Askofu Mwingila, lakini pia tulikuwa na kina Mtume
Wakatoliki, Waluteri, Wasabato.
Mposa,
Mwamposa wakiwakilisha kina Suguye, wakiwakilisha kanisa la WRM.
Yeah. Nasubuhi.
Picha zipo, nadhani studio wangezionyesha pale
Yeah, okay. Yes.
kuna Kuhani Musa.
ili watazamaji, kina Kuhani Musa. Walikuwepo viongozi wengi, na mimi Catherine kama mwandishi wa habari za uchunguzi, lakini pia na mtumishi wa Mungu, sababu pia nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pale. Tulifanya kikao cha masaa matatu manne, tukapata na lunch, na mwisho wa siku ile ndio ilikuwa ni kamati na kufanya maridhiano kwamba siku ya tarehe 27 itakuwa ni siku ya Jumatatu mwezi huu Machi 2023 pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Tutakuwa pale maaskofu wote nchini, wachungaji wa madhehebu tofauti tofauti na wadau tofauti tofauti wa imani, tukutane pale Ili kwa pamoja tuweze kuibuka na kauli moja kuisaidia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hatujatumwa, sio kama serikali iko nyuma yetu. Sisi tumeamua kusimama kwa zamu yetu, kwa nafasi yetu, tuisaidie, lakini pia kuonesha msimamo yetu kwa upande wa Uislamu, kwa upande wa Kristo, kwamba sisi tunakataa ushoga na usagaji nchini Tanzania na tuungi mkono kabisa, na tunasema kwamba ni adui wa taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Asante sana Catherine.
Asante sana.
Asante sana. Mimi napenda kuzungumza na ninyi ambayo mko mnatuangalia kwenye ATN, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Nisikilize vizuri sana. Hii ni jukumu yetu sisi wote.
Yeah.
Rais peke yake hawezi. Nashukuru Mungu sana, juzi makamu akasisitiza.
Ndio.
Asema ingekuwa kijijini kwangu, ninge hiki leo hii ambayo tunaona ni aibu.
Ndio.
Ni aibu kubwa sana. Umeona? Mimi leo hii nilikuwa na mchungaji. Naomba niseme kitu cha leo. Kwanza ngoja niseme kitu cha mliponialika wapi?
Serena.
Serena. Baba sijakwambia.
Ndio.
Mimi nilipofika akanipokea. Nikamwambia hebu shika begi yangu, nikaingia chooni. Nilipoingia chooni nakuta niko mens. Nakuta mtu yuko ndani ya choo ni mwanamke. Nikashtuka.
Choo cha kiume.
Choo cha kiume.
Yeah.
Nikamtazama, nilitaka kumkemea, akaondoka. Nikasema unafanya nini hapa ndani? Lakini kumbe nini?
Shoga.
Ni shoga.
Ambaye anajifanya yeye ni
Mwanamke. Sasa si hawezi kwenda choo cha kike.
Hawezi.
anajifanya mwanaume.
Ni mwanaume.
Anajifanya mwanamke.
Amevaa kama mwanamke.
Amevaa kama mwanamke.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa.
Haya mambo bwana.
Umeona? Nikaogopa. Leo nilikuwa na mchungaji mmoja mkubwa hapa Tanzania. Mchungaji mkubwa, sitaki kumname. Alikuja kuniona leo. Nikamaliza kuhusu kitu ambacho tunafanya nini? Tunafanya Jumatatu Diamond Jubilee saa 2. Akasema baba, ngoja nikwambie kweli. Alialikwa sehemu kwenda kuhubiri. Akalikwa, wakaweka kwenye hoteli moja kubwa nzuri. Mchungaji mmoja ambaye alibeba begi yake akamsindikiza mpaka wapi? Mpaka chumbani. Akafika ndani ya chumba, akaambia mtumishi wa Mungu, mimi naomba tu dakika 5 tu mimi nioge, kwa sababu tulikuwa tunakusubiri, nataka nioge, nitumie chumba chako nioge afu niondoke. Akaingia ndani kaoga, akatoka kwenye bafu uchi. Ni mchungaji anataka huyu askofu
Amuingilie.
amuingilie. Hapa ni Tanzania, askofu leo hii ameniambia leo hii. Nikasema hii janga, hii janga ni kubwa Ndugu zangu, tusicheze.
Yeah. sana.
Ndio maana tumeamua, tumejitoa. Tumejitoa 100 kwa 100. Tunataka siku ya Jumamosi, Jumatatu tarehe 27 mwezi wa 3 saa 2 mpaka saa 7.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru Mungu, ndugu zetu Waislamu wamekubali kushirikiana. Wangekuwa hapa lakini kwa sababu ya saumu wamekwenda kufuturu, lakini wangekuwa na sisi. Okay? Wahindu wamekubali kushirikiana na sisi. Masinga singa wamekubali kushirikiana na sisi. Mashia wamekubali kushirikiana na sisi. Wewe askofu, tunakukaribisha. Tunashukuru wakina mitume wamekubali, CPCT wamekubali. Tumeshukuru pia Wakatoliki wamesema watakuja.
Ndio.
So hebu kama unasikia hii sauti, chukua hii kama tangazo, uje na miguu yako pale siku ya nini? Jumatatu. Saa ngapi? Saa 2.
Yeah.
Baba mheshimiwa, una neno la kusema la kuongeza hapa?
Mimi tu nishukuru ATN. Wakati na kuja huku nilianza kuona kama wameanza hata kurusha matangazo yetu ya mkutano huu wa Jumatatu, tena kwa kujitolea, lakini kuna kitu Furahi sana nimepata taarifa kwa mtandao kwamba ATN tutakuwepo pale kurusha live.
Yes.
Sasa vitu vikubwa namna hiyo vinakuja tu kwa kujitolea. Ujue hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu vile vile ambayo inaliandama hili zoezi. Lakini kwa kifupi tunalo tatizo, na tatizo hili haliwezi kutatuliwa kwa mmoja mmoja kuongea kuongea kuongea. Nahitaji kwa kweli msimamo wa pamoja kama taifa kwamba pana ushoga huku usije. Viongozi wetu wameshaonyesha kwamba hawataki pia. Sasa ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kuhakikisha ushoga hausogei huku, na sio kwamba tunaisaidia serikali, hapana, tunasaidia watoto wetu, tunaokoa taifa hapa.
Exactly.
Yeah, hii taifa likiwa taifa la mashoga shoga tu, wasagaji sagaji tu, watu mabashabasha, utakuwa wapi na jeshi la nchi la kuweza kutetea maslahi ya taifa yanapotetereka?
Mheshimiwa, labda niseme neno moja ambayo nilikuwa nitafakari. Leo America hakuna maadili. Kwanza America is made up of different nations.
Yeah, hakuna. Ndio.
So hawana maadili aina yoyote.
Hawana.
So wanataka kuleta kile kutuletea sisi.
Hayo ya kwao wenyewe.
Wabaki nao. Wabaki nao. Umeona?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ni watu ambayo hawana familia. Baba hajui mke wake yuko wapi. Mtoto hajui kama baba yake ni nani.
Yeah.
Umeona? Hakuna family. Ndio maana unakuta kwamba mwanamke anafanya mambo yake, baba anafanya mambo yake. Niambie, mtu anaolewa mara 10.
Ndio.
Alafu anasema hakuna, ndio maana anaamua kufanya kutafuta kuwa mshoga.
Yeah, ndio.
Because the culture, ile family structure haipo. Ndio maana wamechukua hiyo human rights.
Yeah.
Hiyo rights ya mimi saa nyingine baba ninaomba tu nisamee. Wanatafuta rights ya kina mama, wametafuta rights ya mtoto. Mbona kuna rights ya baba? Mimi nashangaa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wamekuja rights ya wanyama.
Na kweli wameanza za wanyama sasa.
Mimi nimependa kwenye ndege mbwa anapewa siti.
Na kikapu chako kile umemwekea pale.
Haki yake.
Sio umshushe chini, hapana, naye anastahili kwa kwenye kiti, amelipiwa.
Hapa ndani amelipiwa. Unafika sehemu, ndugu zangu, ninaomba hebu tusitupokee hizo cultures. Waacheni wao wamalizeni wao kwa wao kule. Sisi tuna utamaduni wetu. Tuwe na utamaduni wetu. Unajua hapa sisi, hapa hakuna nchi kama Tanzania.
Yeah.
Organization. Tunaweza kusaidia mtu yote.
Ndio.
Lakini kule wa Tanzania wako wanakaa kule, hata kusaidia ndugu kwa ndugu hawezi.
Yeah, hawezi.
Hebu hii utamaduni ambayo tunayo, hebu tuilinde, tuikatae uchafu ambao ilipo hapa.
Hawezi. Kweli kabisa.
So mimi labda kwa dakika moja nimpe tu, unaweza kuambia watu nini na kuangalia kwenye TV?
Mi ambacho naweza nikawaambia, badala ya kukaa wanalalamika huko majumbani, ni lazima wachukue hatua kwa maana ya kupinga haya mambo, na waelewe kwamba mambo mengi ya ukatili tunayoyaona hii leo, mauaji, mizizi yake inatokana na mapenzi ya jinsia moja. Na napenda kuwapa ujumbe kutoka Warumi 1:26 mpaka 30. Nitasoma haraka haraka ili niwathibitishie hicho nachowaambia. Biblia inasema hivyo, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Manake hawa ni wanawake ambao ni wasagaji, lakini pia wanafanya mapenzi kinyume na maumbile yao. Mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, maanake wanawake wasagaji na wanaume mashoga tayari wanakuwa wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao na zisizofaa wayafuate yasiyowapasa. Kuanzia mstari wa 29, Biblia inakiri na kuthibitisha roho chafu walizobeba wanaume mashoga na wanawake wasagaji Ambao ndo matokeo ya mambo ya ukatili, mauaji tunayoyaona ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Biblia inasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Kwa hiyo nadhani mnaweza mkaona matokeo ya kulealea hizi roho za ushoga na usagaji, matokeo ya kuwafumbia macho hawa watu wanaosambaza hizi roho. Matokeo yake ndo haya, unaona maubakaji, ulawiti kila namna, kesi zinazidi. Utasikia shule hii amefungwa, amekamatwa, amelawiti watoto, utasikia baba kaua binti. Ni haya maroho tu machafu yanatembea. Kwa hiyo naweza nikasema wewe baba, mama, kaka, dada ulioko hapo mtaani, hebu usicheke kabisa na shoga ama na msagaji. Hata ukikuta kwamba kuna msagaji yoyote yuko nje mtaani kwako au shoga, sina maana ya kusema kwamba uue, ufanye, uchukue sheria mkononi, jitenge nao. Biblia yenyewe inasema nuru na giza havikai pamoja. Hata kama ana fedha, usibabaike na hizo fedha. We mtafute Mungu. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, tena utajiri udumuo na haki pia. Wewe ukimpenda Mungu ukamtafuta Mungu, Mungu atafungua njia, utabarikiwa na hata atabariki miradi yako. Kikubwa tupinge ushoga, tupinge usagaji. Ni adui wa taifa letu, ni adui wa kanisa. Hali ni mbaya. Tukumbuke jinsi Mungu alivyoitindua ardhi ya Sodoma na Gomora juu chini chini juu. Hashindwi kuitindua ardhi ya Tanzania juu chini chini juu. Sasa kwa nini tusubiri mpaka hasira ya Mungu iwake ndani yake Mungu? Kwa nini tusichukue hatua tukapige, tukaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamsaidia Rais Samia? Naona watu wanaandaa makongamano, tumuombee rais, tumuombee rais. Hebu tumsaidie rais kwa vitendo, kwa kupinga haya mambo machafu, kwa sababu tunaona hata kwenye mashule yamefika, wadogo zetu, watoto wetu wanafundishwa mambo machafu, mtaani mambo machafu yanafanyika usiku kucha. Tumsaidie Rais Samia, tuisaidie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusaidie kanisa la Mungu. Sasa ni zamu ya kanisa. Kikubwa nawaalika wote ndani na nje ya Tanzania, karibuni tarehe 27 pale kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7. Viongozi wote wa kiroho watakuwa pale. Siku hiyo Mungu atadhihirika pale. Siku hiyo matamko yatatolewa pale. Tunaenda kupinga roho ya ushoga na usagaji, roho ya usodoma na ugomora. Tunaenda kuipinga siku ya tarehe 27. Karibu kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Asante Mtume.
Asante sana. Mimi kabla sijarudi kwa mheshimiwa, nataka niseme kitu kimoja ili mnielewe. Unajua, bado ninasema tunayo serikali baba, tunayo serikali na tunashukuru sana kwa wanajeshi, tunashukuru sana kwa mapolisi, tunashukuru sana kwa wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya. Lakini nataka niseme kitu kimoja, hii ni roho.
Yeah.
Polisi akichukua bunduki akipiga, hawezi kupiga hiyo roho, anauma mtu. Sisi watu wa Mungu, Yesu akasema na nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Umeona? Lakini leo hii tumefanya kanisa kuwa deni ya wanyang'anyi
Yeah.
kuliko kuwa na sala kuiombea nchi, kuiombea hii roho ambayo limetawala. Mimi sitasahau, kweli sitasahau marehemu Magufuli, wakati tupata hiyo roho ya COVID-19 akatuita akasema, nyinyi wachungaji na mashehe tufunge na kuomba kwa siku 3, tupambane na hii roho.
Ndio.
Na tulikuwa kitu kimoja, tuliomba kwa pamoja na Mungu akajibu.
Ni kweli.
Je, hii roho serikali haiwezi kuipiga, bunduki haiwezi kumutoa hiyo roho ya nini? Usagaji haiwezi, lakini Mungu anaweza.
Anaweza. Amen.
Kama tutafika siku ya Jumatatu, nataka kuambia kwamba tunaweza kutengeneza prayer centers katika kila mtaa. Tunasema hii, wewe unasimama katika mtaa huu unaiombea mtaa.
Mungu anasema chochote ambacho tutakayefunga hapa duniani na mbinguni itafungwa. Tunafunga hiyo roho ya usagaji. Oh, amesema nini? Pikipiki, watu wa bajaji, wafanya kazi wale wametekwa na wao hawajui. Mtu anapewa dola 100, lakini anakwenda kujiharibia
Yeah, maisha yote.
Maisha yake yote. Hana nguvu ya kiume tena. Maki hatuna kizazi tena. Tutakuwa na watu tu ni mwanaume kwa uso lakini hana kitu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nitasimama kama Daudi. Daudi akasema is there no cause? Watu walikuwa wanaogopa baba. Wanajeshi wote wanasimama wanaogopa Goliath. Hawezi kusema chochote.
Ndio.
Siku 40 wamesimama, Goliath ikisimama, wote wanajeshi wote wamekimbia, wameyeyuka mpaka Daudi akaja. Daudi alipofika wakasema hata wewe ni kimbelembele. Wewe ni nani kwanza amekutuma hapa? Ndio kitu ananiuliza, wewe umetumwa? Nikasema mimi sijatumwa. Sijatumwa. Wananiuliza. Wengine wanaambia, wachungaji wengine, maaskofu wengine, hebu mshikaji ukishapata hela mturushie. Wanafikiri mimi niko hapa, watu wamefanya nini? Wamenipa hela ili nifanye hii kipindi.
Hawajui ni toka moyoni hiki.
So nikasema no, mimi kama Daudi lazima Sodoma na Gomora, roho ya usagaji tuibomoe.
Haleluya.
Na inawezekana.
Kweli.
Tunataka tujimje siku ya Jumatatu saa 2 mpaka saa 7. Tutawafundisha jinsi ya kuweka vituo ya maombi. Biblia inasema wawili watatu, hata wengi, wawili watatu kila mtaa wakiomba, tunasafisha mtaa.
Kweli kabisa.
Na hizo pepo zinaondoka. Tunakwenda tunapaka mafuta kwenye mabajaji. Mtu akikaa ndani anakina wana pepo za ya nini? Iondoke. Inawezekana. Yaani mheshimiwa, nikukaribishe tu ili tuweze kuimaliza. Unataka kusema chochote kingine kuhusu nitaka kusema kuhusu ile walifanya Brazil na walifanya Turkey.
Ndio.
Naomba uzungumze hiyo.
Ni sawa.
Kwa sababu Mungu yupo.
Ya, ni kweli Mungu yupo. Na leo tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu amesema kitu kimoja muhimu sana pale kwamba kuna makosa mengine tunafanya duniani hapa, adhabu yake ni mara moja, haisubiri mpaka mwisho wa dunia.
Haisubiri mwisho.
Sasa kuna yale machukizo yamefikia ukomo kwa Mungu. Kwa mfano mambo kama haya ya kijinga ushoga na nini. Sasa angalia yaliyotokea. Tena tukumbuke Italy. Mkutano ule mkubwa wa kwanza wa mashoga duniani. Ndio COVID ilipukia pale, wamekufa kwa maelfu. Brazil walikuwa na sherehe yao ya shetani. Siku ya tatu imetoka gharika pale ya ajabu, imefagia kila mtu. Uturuki walikuwa kama ilikuwa na sherehe pia.
Hii tetemeko la juzi.
Tetemeko limetokea moja la ajabu la kutisha kweli.
Na wamekufa watu wengi.
Wamekufa.
Wengi.
Alafu Apostle, kinachosumbua sana hapa ni kwamba hii roho ya Sodoma na Gomora inabebwa na matajiri wakubwa kweli kweli duniani. Matajiri wengi sasa hivi ni mashoga wa dunia.
Ndio.
Na ndio maana wanatuharibia zaidi dini yetu ya Kikristo kuliko hata Kiislamu, kwa sababu wao wana uwezo kufanya mambo kule kwa kujifanya ni Wakristo.
Yes.
Wametengeneza Biblia mpya inaitwa New International Version, NIV, milioni 450 na wamezisambaza duniani. Hizi Biblia ni feki na zimeanza kuingia Tanzania, zimeondolewa maneno 64,575 yamenyofolewa ili kupendelea ushoga unaonekana kitu cha kawaida. Sasa ni wajibu wa Wakristo, sio kusubiri serikali. Wakristo sasa kuiomba serikali, tumekiona hiki kitatuletea matatizo, tunaomba TRA isiruhusu Biblia zile ziingie nchini.
Acha issue ya Biblia. Je, hizi vitu ambacho vinaingiza, mimi niulize mtu mmoja leo wa TCRA.
Yeah.
Nipe kodi ya hii.
Ndio hivi vifaa mbalimbali vya kiushoga shoga hivi.
Hivi vifaa ambavyo Ya plastiki.
Ya plastiki.
Niwape nipe Hawezi, hapana.
Nipe kodi. Hakuna. Ni rushwa tu. Ni rushwa tu na inatumika.
Container 24 zikaingia.
Haya, unaona?
Container 24 Yes.
Za vifaa vya kijingajinga.
Dar es Salaam zimeshushwa, zimepelekwa, na wengine wanasema wamfurahi kwamba ni deal. Wewe niulize container 24 afu zimepeki, huwezi kushangaa.
Na Apostle, kuna kitu wasisahau wa Tanzania, tuna document ambayo nilishamuonyesha na mwandishi wa habari hapa, tumeonyesha hata Askofu Maboya, document ikitoka kwenye mashirika makubwa ya Marekani na Uingereza yakisema kwamba lengo kuu la kampeni ya ushoga Tanzania ni kuigeuza Tanzania kuwa ukanda mkuu wa ushoga kusini mwa Afrika. Hatujaandika sisi, wameandika wao. Sasa sisi tunasema hapana.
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 Huo ukanda mkuu utakuwa Marekani, utakuwa na Uingereza, utakuwa Ujerumani, wapi kwa Ufaransa, lakini sio huku.
Tumekataa.
Tumekataa.
Mimi nazungumza na wewe ambaye uko nyumbani, na ninataka kwamba niwe wazi leo hii, niwe wazi, mtu asikudanganye kwamba hakuna madhara. Unajua dhambi zingine ya wizi, sijui nini, uaji, haina madhara kubwa kama Biblia inasema, kama sexual sins and homosexuality. Uelewe hiyo homosexuality inakufanya kabisa wewe mawazo yako ya kiume kinabadilisha kwa nini? Sasa angalia impact. Leo hii mimi naweza kumuoa mtu hapa, lakini bado nitakuwa na mindset hiyo. Lakini ukisha kuwa shoga unawaza vitu havina maana. So tunavunja our future. Ndio maana nashukuru sana rais wetu ambaye alitupa nguvu ya kusema jamani, hii mambo ya culture ya wazungu hebu tuachane nao. Nashukuru sana kwa makamu ya rais ambaye amenipa nguvu kusema no, we can do it, kwa sababu hapa tunajua hapa serikali iko nyuma yetu. So sisi tunakuwategemea siku ya Jumatatu free, hakuna ni seminar, ni free.
Ni free. Hamna kiingilio.
Hakuna kiingilio. Nataka kila mtu, wewe njoo na miguu yako ufike pale, kutakuwa na nafasi nzuri ya kukaa uwai, lakini pia uwe na tuwe, kwa sababu nashukuru Mungu kwamba Waislamu wanafunga, Wakristo tuna Lent, so tulikuwa na maombi angalau, tulikuwa na nafasi nzuri pia kuomba Mungu na Mungu atusikie, na hii dhambi ambayo imesagaa Mungu aiondoe, alafu uone jinsi Mungu atatujibu.
Ni kweli kabisa.
Hivyo mimi napenda kuwashukuru nyinyi ambayo umetuangalia. Mheshimiwa Mwakyembe, Mungu akubariki sana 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 kwa wiki mzito alivyobeba, na Mungu akupe nguvu ya kuendelea kuibeba, tuione mpaka hii roho ya Sodoma na Gomora inaondoka Tanzania.
Asante sana Apostle. Asante. Asante sana. Asante. Inaondoka.
Catherine, nikupe hongera sana sana.
Asante sana baba. Amina baba. Amina.
Nguvu zako kimenifanya na mimi niseme yes, kama binti anaweza kufanya hivi, mimi ni nani nisifanye?
Amina. Amina baba.
Kweli kabisa.
Umenipa tangu siku ya kwanza niliposikia na kazi ambayo umefanya, ulinipa nguvu.
Amina.
What are we here for? Kama hatuwezi kusaidia jamii, what are we here for?
Kweli kabisa.
Baba, watu wangapi wanakufa na pesa zao? Je, wanakwenda na pesa zao?
Wazia chapa hapa.
Sasa sisi tuko hapa ili tuwasaidie nyinyi.
Yeah.
Karibuni, nategemea kuwaona siku ya Jumatatu saa 2 mpaka saa 7.
2 mpaka saa 7.
Sisi wote tutakuwepo.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Asante.